Niwapongeze madereva wanawake ambao mmewaona. Tunatamani madereva hawa waje waendeshe vyombo vikubwa, mabasi ya abiria masafa marefu, waendeshe wakuu wa idara mbalimbali serikalini, mashirika, kwa sababu kwa vipimo vyetu ndio madereva ambao wamekuwa wazuri sana. Nilikuwa nikiwa mkoa wa Ruvuma, Songea, nilikuwa na dereva mmoja ambaye aliwapata ajali, nadhani mlimuona kwenye mitandao ya kijamii sana, alitrendi baada ya kukatika mkono ya basi la abiria. Lakini dereva yule aliwahi kuja ofisini kwangu, tukaongea mambo mengi, lakini by experience nimwambia, wewe dereva mzuri na umepewa basi jipya na majukumu ni mengi ya kifamilia, mambo kama hayo, linda ajira yako, fanya kazi vizuri. Moja tu rekebisha. Kaambia kuwa makini kwenye uendeshaji basi, spidi punguza, kuwa makini. Alifanya kosa nikamsamehe mpaka akalia machozi, nikamwambia nenda, lakini kuwa makini kwenye udereva wako. Siku apata ajali nilifika, nikamkuta analala kitandani, akaniambia, afande Mwalimodo, umekuja? Nikamwambia nimekuja, pole sana. Hakuongeza, akawa tu analia machozi. Hata mimi nipata simanzi. Inaweza kuwa makosa barabarani, lakini athari ya makosa ndio ambayo huwa inafanya watu wanapata simanzi. Ni waase madereva wa kina mama ambao ni wazuri sana, endesheni makini, lakini mkiwa na mambo ambayo sio ya kawaida msiendeshe magari. Migogoro ya kifamilia, jaribu kuangalia sana hilo, lakini wasifu kwa udereva mzuri barabarani, kwa sababu ni wazuri, kwa sababu wanaendesha kwa hofu. Anapoendesha gari, analiendesha gari kama leo ndo anaanza kuendesha. Sasa hiyo ndio ambayo inatakiwa tuendeshe sote madereva, kwamba usilizoee gari. Bwana Kiganda, wanafunzi wanahitimu hapa na wengine ambao wanaendelea wanafuata ubora wa elimu. Endelea kuboresha elimu, mbinu za ufundishaji, na hawa ni mabalozi wazuri kwako. Hata leo tukisema wanafunzi wanataka kwenda